Yoyote hapa anahisi ana kitu atakusema, anyoshe mkono, tutampa nafasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo nina furaha kubwa kwa sababu katika kunacha talents ama kwenye kitu chochote kwenye kuanzisha mtu, at least ni uwe na equipment. Boti kama hii sijawahi kuzungumza hapa mbele yenu, lakini mimi ni mmoja wenu na nilianza huku huku pia. Nilianza kupenda bahari, nikaja kwenye kupenda maboti. Hivi tunavyoongea ni professional marina. Kwa hiyo ni challenge nawapa ndugu zangu. Twasema kuna wenzetu hatupati kazi na nini. Kusoma si kupata kazi. Kusoma, kuongeza ilmu ni lazima na ni wajibu. Kwa hiyo sisi kuwa na boti kama hii haitotusaidia kwa masala ya kipato tu, lakini ile confidence ya kwamba kuna vijana pengine hawajawahi kuwa na boti ama si rahisi kupata kitu kama kile. Kwa hiyo kujaribu kuwakuza na kuwaelimisha kwenye upande wa marine itakuwa ni rahisi kwetu kwa kuwa tuna equipment ambayo ni muhimu sana. Tushukuru sana AQ na Allah awajalie kila la kheri kwa sababu itatusaidia kwa upande mwingi. Vile vile tuna mpango wa Mombasa kufungua mambo ya lifeguard, ambapo boti kama hii na Captain Amin yuko hapa, ingekuwa ni vizuri mbali na fishing iwe ni available boat ya rescue boat. Available boat ya rescue boat kwa madhumuni ya kwamba itakuwa ni khairat pia in case of any problem itakayotokea kwenye coastline yetu. Kuna problems nyingi ambazo hutokezea. Kwa mfano nitawaambia kuna response team ambazo ziko kwenye Kenya Ferry wapi wapi, lakini hazifiki upande huu wa kwetu. Na mkondo ni mkubwa, tuna FortJesus, tuna Maduba, tuna Mkomani, mkondo ni mkubwa. Kwa hiyo in case of any problem iwe ni available for any emergency itakayotokezea upande wetu huu. Tumejaribu sana kuomba county wapi wapi, lakini hatukufanikiwa. Alhamdulillah, tushukuru tumepata kwa ndugu zetu na tumejinaki zaidi kwa sababu tumepewa na ndugu zetu Waislamu. Kwa hilo hili ni jambo kubwa ambalo tumepata, na Allah awajaze kila la kheri. Na vijana ni challenge tumepata. Challenge kama hii tumeona tumepewa kitu ni tukitunze, na inshallah Mungu ajalie iwe ni khairati kizae kengine na chengine.
Nauliza hii boti haitaki mashini ama inaenda kwa upepo tu?
Boti lazima mashine.
Iko na mashine yake.
Iko na mashini yake.
Lakini hii mashine ni ndogo, baadaye itabidi
Msiogope, nyinyi semeni tu, kuna Waislamu, kuna ndugu zenu pale wasikia.
inshallah itahitaji mashine.
Semeni tunataka mashini ya aina fulani, namba fulani, kiasi fulani, bei yake ni ipi? Sisi tunayotoa Sheikh Allah Azza wa Jalla alete Sheikh. Mwenyezi Mungu ataleta. Hawa wanaosikiliza ndugu zetu Waislamu waweza kushtukia kesho mmoja apiga simu sema Sheikh Yusuf wape mashini mimi nalipa.
Inshallah.
Allahu Akbar. Hiyo rahisi sana kwake Allah Azza wa Jalla Sheikh.
Kabisa.
Hawa wote wanatutazama ni waja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msiogope kusema kwamba wote tumepata mashini ndogo tunataka mashini kubwa. Semeni mashini kubwa tunataka na bei yake pia mtuambie. Mimi biidhnillah ta'ala labda wiki haishi. Biidhnillah ta'ala.
Ni challenge hiyo tumepawa na alhamdulillah kwa tamko hilo. Kwa hiyo mimi ningependa sana nita base upande wa safety. Tumesema kwamba hii boti tunaomba iwe ni kama response team. Response team ni kama itakuwa ni emergency response. Kwa hiyo kuna life jackets, kuna life rings, kuna zile rescue tubes za lifeguard na mengi na mengi.
Tayeb.
Kwa hiyo nikisema hapa kwa sasa naweza nikasema vingine vingine nikaacha.
Tayeb.
Kwa hiyo tungeomba utupe muda Tupate kuweza kuambia requirements zetu so that ipate kufanya kazi ile tuliyoazimia.
Allahu Akbar, inshallah, inshallah. Allahu Akbar.
Manake boti isiwe ni only on fishing part, tunaweza kuifanya ni multi-purpose. Multi-purpose kivipi? Inaweza kuwa ni fishing vessel wakati wa kwenda kutafuta uvuvi, na pia inaweza kawa tukapeleka wageni. Unaona, kuna watu waweza kuja hao hao wageni wetu, hao hao ndugu zetu walioko huko, tungependa pia siku moja wakija tukawapa boat ride. Hatutawalipisha, hiyo itakuwa ni free, maanake wanatufanyia kheri kubwa. Kwa hiyo at least wajue kwamba tuna chombo in case wao wanataka kuja huku kufanya enjoyment yoyote, watapelekwa Wasini, kuna mambo mengi inshallah. Kwa hivyo kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Naam, kama alivyosema Sheikh Yusuf ni kuwa ikiwa kuna mtu yote ana maoni yote, ana dukuduku, ana fikra, basi aje atuelezee, kwa sababu nyinyi vijana mna athari zaidi katika yale ambayo kwamba yanatoka katika vinywa vyenu kuliko hata sisi maustadhi. Nyinyi mna athari zaidi mkizungumza. Nani atatuzungumza? Ah, njoo. Lakini usizungumze Kichina.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Ndugu zangu Waislamu, mimi pia nimefurahi kwa kusikia ni tumepata hii mchango wa boti, pia nashukuru sana. Pia wanaombea Mungu wawe na furaha na Mungu pia awajalie wapate mwisho mwema pia.
Amin. Amin.
Na sisi sote pia. Lakini pia na kuna kitu fulani pia naombea, yani tupate kama coach au atatufundisha kuhusu mambo ya diving na life saver, pia itakuwa ni vizuri yani tupate kujua hiyo, kwa nauliza kuhusu hiyo pia.
خلاص، جزاك الله خير، شكرا.
Al-Amin atakujibu. Coach.
Assalamu alaikum. Haya mikakati alhamdulillah tumepanga, na inshallah vijana wetu tuangoje hii mambo ya COVID-19 iishe kwa uwezo wake Allah. Mikakati tulikuwa tushapanga yalikuwa yafanyike, lakini kwa sababu ya haya masala ya coronavirus yametokea, ndio kidogo tumerudi nyuma, lakini kwa uwezo wake Allah ziko events mbili za coaching, moja ambayo tutaifanya Nyali Beach kwa uwezo wake Allah, na moja ambayo tulikuwa tumetia nia na azma ifanywe Kilifi ya Nyika inshallah. Na kutokea hapo pia baada hizo coaching tutawapatia vijana wetu ma certificate kwa uwezo wake Allah. Kwa hivyo si coaching peke yake.
Jazakallah.
Nafikiri tumemaliza.
Naam.
Tutie dua inshallah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Amin.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك، يا أول الأولين ويا آخر آخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، وصلوا على النبي.